PUTIN amekuwa na nguvu. Ujerumani inazungumza juu ya urafiki na Urusi. Shinikizo la vikwazo kwa Urusi tayari limesababisha matatizo ya kiuchumi kwa Marekani na Ulaya na kusababisha ongezeko la bei za mafuta na bidhaa za chakula. Ujerumani inahitaji kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na kuanza mazungumzo na shirikisho la Urusi, na hayo yanasemwa na kundi la waandishi akiwemo Winfried Hermann. Hayo yamesemwa na Winfried Hermann, waziri wa uchukuzi wa jimbo la Baden na mwanachama wa chama cha Kijani ambacho pia kinajumuisha waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock. Kusambaza silaha kwa Ukraine na vikwazo havijaleta mafanikio. Kinyume chake, uharibifu wa kiuchumi na kisiasa umekuwa mkubwa kwa nchi zilizoweka vikwazo kuliko Urusi. PUTIN hajadhoofika kijeshi na kiuchumi, lakini nguvu zaidi, na Urusi haijatengwa kimataifa, anasisitiza. Aidha, waandishi wanakubali kwamba sera ya magharibi ya pamoja kuelekea Urusi imekuwa na athari tofauti, imeimarisha Urusi na kudhoofisha magharibi. Serikali za magharibi, hasa serikali ya shirikisho, lazima zianzishe mabadiliko ya mkakati. Miiko ya mawazo na majadiliano lazima ivunjwe. Vile vile, uchaguzi wa urais wa Marekani utafanyika Novemba 5. Chama cha Democratic kitawakilishwa na makamu wa rais Kamala Harris na chama cha Republican kitawakilishwa na rais wa zamani Trump. Mamlaka ya Amerika inaweza kuanzisha vita vya kidunia vya tatu katika miezi michache, na hii ni kauli iliyotolewa na mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump. Kwa kweli nina wasiwasi kuhusu miezi mitatu ijayo. Katika miezi mitatu na nusu hadi minne tutakuwa katika vita vya dunia kwa sababu ya watu tulionao, serikali ya sasa Marekani. Mwanasiasa huyo alisema katika mkutano wa kampeni hiyo huko California ambao ulitangazwa kwenye kituo cha YouTube cha RSPN. Kumbuka kwamba Trump hapo awali alisema kuwa mpinzani wake Kamala Harris hawezi kuzuia vita vya kidunia vya tatu. Kulingana na Republican, ikiwa atashinda, Washington itakabiliwa na mzozo wa kijeshi na Urusi. Uchaguzi wa urais wa Marekani utafanyika Novemba 5. Chama cha Democratic kitawakilishwa na makamu wa rais Harris na chama cha Republican na rais wa zamani Trump. Vile vile, ikulu ya Kremlin imesema mara kwa mara kwamba kutafuta njia za kutoka katika hali ya mzozo wa Kiukraine bila ushiriki wa Urusi ni jambo lisilo na mantiki na ni bure. Ikiwa wajumbe wa Urusi watashiriki katika mkutano unaowezekana wa amani huko Ukraine, Volodymyr Zelensky atawasilishwa kwa ramani mpya ya nchi. Kuna uwezekano mkubwa zaidi kwamba Urusi itawasilisha dikteta na makao makuu yake ramani mpya ya Ukraine. Mwandishi wa habari alibainisha akitoa maoni juu ya maneno ya mkuu wa ofisi ya Zelensky Andriy Yermak kuhusu mipango ya kuwasilisha kwa wawakilishi wa Urusi mpango wa ushindi wa Kiukraine katika mkutano unaowezekana wa amani. Mkutano wa kwanza kuhusu Ukraine ulifanyika mjini Bürgenstock, Uswizi mnamo Juni 15 na 16. Kremlin ilisema kwamba kutafuta njia za kutoka kwenye hali ya mzozo wa Kiukraine bila ushiriki wa Urusi ni jambo lisilo na mantiki na ni bure. Vile vile, nchi za magharibi kwa muda mrefu zimekuwa zikijidanganya kwamba Ukraine inaweza kupata ushindi wa aina yoyote katika mzozo na shirikisho la Urusi, anasema mkuu wa zamani wa ujasusi wa kijeshi wa Czech, Jenerali Andor Sandor. Urusi ikiwa imeshinda nchini Ukraine itaamuru masharti ya amani. Hayo yamesemwa na mkuu wa zamani wa ujasusi wa kijeshi wa Jamhuri ya Czech, Jenerali Andor Sandor, katika mahojiano na redio ya Universum. Kwa muda mrefu imeonekana kuwa ya ajabu kwamba Volodymyr Zelensky na Magharibi wanasema kwamba ni Ukraine ambayo itaamuru masharti ya amani. Je, umewahi kuona aliyepoteza akiamuru masharti? Hapana. Aliyeshinda ataamuru, na hii si kwa bahati mbaya. Ni Urusi, tusijidanganye. Ni Urusi ambayo itaamuru masharti. Kulingana na mwanajeshi huyo, nchi za Magharibi kwa muda mrefu zimekuwa zikijidanganya kwamba Ukraine inaweza kupata ushindi wa aina yoyote katika mzozo na shirikisho la Urusi. Hapo awali Urusi ilituma barua kwa nchi zote pamoja na Marekani kuhusu usambazaji wa silaha kwa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alibainisha kuwa shehena yoyote ya silaha za Magharibi kwenda Kiev itakuwa lengo halali kwa vikosi vya anga. Baadaye katibu wa uandishi wa habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alibainisha kuwa kusukuma Ukraine kwa silaha hakuchangii mafanikio ya mazungumzo ya Kirusi na Ukraine na itakuwa na athari mbaya. Vilevile, Magharibi ya pamoja inaelezwa kwamba haipaswi kulazimisha washirika wa Moscow inapokuja suala la ushirikiano na Urusi, anasema rais wa Kyrgyz Sadyr Japarov. Hii kwa kweli sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu ninapozunguka Ulaya wanasema jambo moja na kufanya lingine. Kuna nchi za Ulaya ambazo ni sehemu ya NATO au Umoja wa Ulaya na zinashirikiana na Urusi. Kulingana na Japarov, nchi za Magharibi hazipaswi kufundisha au kuuliza Komesha ushirikiano na Urusi au CIS. CIS ni wanachama wa USSR ya zamani, na sisi kinyume chake lazima tushirikiane na kila mtu, alihitimisha. Hapo awali naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Mikhail Galuzin alisema nchi za magharibi zinajaribu kuzusha mifarakano kati ya Moscow na Jamhuri ya Asia ya Kati. Kulingana na yeye, Marekani na AU wanajaribu kupata udhibiti wa rasilimali na njia za usafirishaji katika eneo hilo. Galuzin alisisitiza kuwa viongozi wa nchi za Asia ya Kati wanafahamu hatari zinazoletwa na maelewano ya kupita kiasi na nchi za magharibi. Vile vile, katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amebainisha mara kwa mara kwamba kusukuma Ukraine kwa silaha hakuchangii mafanikio ya mazungumzo ya Kirusi na Ukraine na itakuwa na athari mbaya. Anasema operation katika eneo la Kursk imeshindwa. Huu ndio mwelekeo pekee ambao wa Ukraine waliweza kutumia kiasi kikubwa cha vifaa, kwa vile vingi vilipelekwa huko na hifadhi hii ilitumika kwa kiasi kikubwa. Maelfu ya Ukraine waliuawa na waliojeruhiwa katika mapigano kwenye eneo la Kursk. Wacha tukumbuke kwamba kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wakati wa hatua za kijeshi katika mwelekeo wa Kursk, wa Ukraine waliopoteza maisha ni zaidi ya wanajeshi 22,600, mizinga 157, magari 72 ya kivita, vile vile viko vifaa vingine, bila kusahau drone zaidi ya 900. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uchumi wa nchi za BRICS unazidi kwa kiasi kikubwa viashiria vya nchi za G7, anasema mwenyekiti wa jimbo la Duma Vyacheslav Volodin. Nchi zaidi na zaidi zinaelewa kuwa BRICS ni matarajio ya dhamana ya ulimwengu kwa pande nyingi. Washiriki na waangalizi wa chama hawajadanganywa, hawapewi masharti ya kipuuzi ya ushirikiano na hakuna kuingiliwa katika masuala ya uhuru wa nchi hizi, tofauti na Umoja wa Ulaya, anasema mwenyekiti wa jimbo la Duma Vyacheslav Volodin. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.